Ndugu zangu, imenibidi niheme kwanza. Hii habari ni ya Diamond, lakini sio habari ya umbea, ni habari ya kitaifa zaidi. Ndugu zangu, CCM wamejipanga vita kwenye mtandao. CCM wamejipanga vita kwenye mtandao. Tusiwachukulie poa. Tusijione vita mtandao tumeishinda, hatujaishinda. Ndio kwanza asubuhi, inabidi tupambane. Na habari nimeleta huku kwa sababu habari sijaletewa na umbea wangu wa siku zote wala nini, nimeletewa na watu wa system. Nimeletewa habari na watu wa system. Ndugu zangu, zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya kiki inayoenda kufanyika London wiki ijayo. Inaanzia wiki ijayo hiyo kiki, na itakuwa kiki endelevu mpaka uchaguzi utakapofanyika mwaka huu. Mmenielewa bado hamjanielewa ndugu zangu? Zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya hii kiki ya London tu inaenda kufanyika wiki ijayo. Ndugu zangu, wiki ijayo hiyo trip ya London, CCM wamejitoa kila kitu. Hiyo trip ya London, Diamond anaenda na ukoo wake wote, kina Mama Dangote, kina Esma, mpaka watoto wa Esma, mpaka kina Tifa wanatakiwa kwenda kwenye hiyo trip, kina Tifa, kina nani. Ndugu zangu, limetoka mpaka dau la Mama Dangote. Kwa ndugu zangu, hakuna kula, hakuna kulala huu mwaka mzima mpaka wanahakikisha CCM wanahakikisha sasa hivi social media ya Tanzania tutamuongelea Diamond, King'ang'a, Mama Dangote, Esma, Jux, mke wa Jux. Hii trip ninavyokuambia, anaenda Jux, anaenda mke wa Jux, anaenda Diamond, anaenda ukoo mzima wa Diamond. Inaenda kuwa series. Yaani wanatengeneza series sasa hivi, wana drop. Yaani ndugu zangu, sasa wakishafika London, hii sasa ndio nilivyopewa. Wakishafika London, Diamond na familia yake wakishafika London, then surprise ana ndugu zangu, hivi mnajua CCM wamejipanga hii. Ndugu zangu, tujipange hivi. Mimi mwenyewe nilijidai mjanja, nasema siwezi kuachana na habari za Diamond na King'ang'a kwa sababu habari za Diamond zina hela. Nikaa nasema hata kama ni kiki sijali, mimi habari zao nitawaposti tu maana zinaniingizia hela. Ila kwa hili sasa, hili limekuwa, hii imekuwa issue ya taifa sasa hivi, imeenda kuwa issue ya kitaifa. Ndugu zangu, CCM wamejipanga. Yule katibu wa mama ndo kacheza mchezo, yani ndo kafanya dili lote, kila kitu, naye ndo anaisimamia hii series yote, yule katibu wa mama. Wakishafika London, King'ang'a anaenda kama surprise. King'ang'a anaenda kama surprise. Anatakiwa akifika pale London, naambia hivi mpaka dola Mama Dangote limetoka. Ndugu zangu, sisi ndugu zetu wamejipanga, na sisi tujipange wananchi. Tujipange. Wakishafika London, King'ang'a anatakiwa kuja kama surprise London. Aingie kama surprise. Then Esma na Mama Dangote. Esma kapewa yani na mtaji mpya wa biashara. Ndugu zangu, nilivyokuwa naongea na mtu wa system, nilikuwa naambia anyway, sitaki kuongea nilichoongea naye maana nasa nitaharibu. Kwa hiyo inabidi niache. King'ang'a anafika London, then ana, yani kwamba iwe kama surprise vile, kama surprise kwamba wanamsurprise Mama Dangote pale London na King'ang'a huyo hapa, kwamba anasurpriseiwa pale Mama Dangote, King'ang'a huyo hapa, nini familia iko vile pale hivyo. Alafu na mke wa Jux na Priscilla naye anaenda na mke wa Jux na Jux watakuwa pale, yani kwamba Social media ya Tanzania hakuna kitu tutakachoongelea for the next year. Alafu wakirudi Tanzania bado siri zimepangwa. Yaani matukio yamepangwa hivi hivi mpaka uchaguzi uishe. Hii ni ya Diamond tu na King'ang'a na yani mpaka Priska na Jux wameingizwa sasa hivi kwenye hii trip. Priska na Jux wenyewe wamelipiwa na CCM, hii trip yote iko covered na CCM ili tukae tunaongelea hao tu. Sasa sijui ndugu zangu mnaelewa. Anyway, kwa vile nimeongea tayari, labda yani watatwist hapa na pale hapa na pale. Lakini ndugu zangu, mimi mwenyewe nilikuwa mbishi kuhusu habari za Diamond na King'ang'a, lakini itabidi nipumzike. Umbea itabidi niendelee nao ili habari za hawa inabidi nipumzike. Kuna watu juzi waliandika comment pale kwamba na mimi sasa hivi natumika na CCM bila kujijua, nikaa nakasirika, lakini kweli kwa design fulani, kwa aina fulani, na mimi mwenyewe pia natumika na CCM, sababu CCM wameshaniona, ndo ile ndo issue inanipa hela. Kwa hiyo CCM na wenyewe wameona ile ndo issue itani keep busy. Yani nikianza kuandika yani habari za wale zikiwa hot, nitaachana na huko kabisa. Kitu ambacho kina ukweli. Kwa hiyo sasa hivi wananitengenezea habari nzito nzito. Ndugu zangu, vita ni kubwa. Vita ni kubwa. Yaani sasa mimi sijui nifanyaje sasa. Sasa naacha umbea kabisa. Nafanya nini yani kwa mfano? Maana yamepangwa matukio sio Diamond na Zuchu tu na JP na Priska. Ndugu zangu, mastaa karibia wote kila yani, alafu sasa hivi wameyapanga kwa mkakati. Yani sio yote yawe dropped, yanapangwa hivi hivi. Lakini kuanzia next week social media ya Tanzania hakuna tutakachoongelea zaidi ya Diamond na King'ang'a na hiyo trip ya London. Na wakitoka London ni endelevu. Endelevu. Issue ni nzito. Anyway, nasubiria more information. I say, yani huyu mtu kaja kuniambia kwa sababu alivyoona mimi nabishana na wao watu kwenye comment juzi kwamba nilikuwa nabishana nao, mimi situmiki na CCM, ndo akaja kuniambia unatumika kweli, na mimi nakupa issue inaenda kutokea wiki ijayo. Kama uamini unatumika kweli, mimi nakwambia sasa issue inaenda kutokea wiki ijayo, ili uamini CCM wamejipanga na vita ya mtandao. Wamejipanga vita mtandao kwa sababu sasa hivi nyie mko busy kuwatukana, kila post mnawatukana CCM. Sasa hivi kila post kwenye social media itakuwa umbea mkubwa, yani umbea wa kutoa watu kwenye reli. Yani ndio wamejipanga hivyo ndugu zangu. Sasa sijui tunafanyaje wa Tanzania tunavyopenda umbea, sijui tutafanya nini ndugu zangu, maana hakuna tunachopenda zaidi umbea. Na kuanzia wiki ijayo Diamond kajipanga ukoo mzima mpaka kina Tiffah, jamani, mpaka kina Tiffah wanakuja kutumika kututoa kwenye reli wiki ijayo ndugu zangu. Hey, yeah, ndugu zangu kazi tunayo. Nimesahau sehemu very important. Sasa ikisha kuwa kiki kwenye social media, ikisha kuwa kiki inaenda kuongelewa bungeni. Wabunge sasa wataenda kuanza kuongelea hiyo issue ya Diamond na King'ang'a. Yaani CCM walivyojipanga ni kwamba hiyo sasa ndio iwe talk of Tanzania sasa. No more kuongelea uchaguzi, media mpaka Millard Ayo kapangwa kwamba yeye ni yani ndio habari zitakuwa zinapostiwa media zote, redio zote Tanzania mpaka bungeni, wataitwa mpaka Ikulu. Yani ni kwamba sasa hivi yani walivyojipanga wa CCM ni kwamba nchi tusiongelee, yani kwa sababu yani kwamba kama media zote, social media nzima tunaongelea Diamond, King'ang'a, Priska, Jux, sijui Lulu Michael, sijui Nandy kafanya nini, then narrative yote inabadilika kwamba wananchi, hakuna mwananchi ambaye Si anaumia kwamba wananchi wako fine, mbona wako busy na umbea, mbona wako busy na mambo ya Diamond? Nyinyi Chadema mnasemaje wananchi sijui wanaumia? Mbona sasa hivi nchi imelipuka? Watu wako busy na Diamond Platnumz? Wangekuwa wanaumia si wangekuwa wanaongelea mambo? Yani ndio hicho walichojipanga. Na ukiangalia ni kweli, kama sisi tutakuwa busy kuanzia sasa hivi mpaka uchaguzi, tuko busy, tunaongelea Diamond, King'ang'a, Priska. Yani wamejipanga, yani Priska na Jux wako yani, oh, yeah, guys, matukio yamepangwa. Priska na Jux na wenyewe hawaendi kupoa, ni matukio yamepangwa hivi na hivi, yani kwamba tuwe busy. Sasa kama peji zote za Instagram, social media, TikTok tunaongelea Priska, Jux, Diamond, King'ang'a, sijui nani nani nani. Kuna mtu tena anayedai katiba mpya? Kuna mtu anayedai reforms tena? Kuna mtu anayedai nini tena? Yani hiyo ndo plan CCM walionayo. Kwa hiyo naomba pia niombe msamaha wadau wangu ambao niliwatukana juzi mlipokuwa mnaniambia niachane na habari za Diamond. Sasa mimi hapa sijui nitafanyaje kwa sababu ile ndo kula yangu. Ndugu zangu, itabidi mnifikirie. Yaani sasa mimi nafanyaje? Umbea umekuwa mgumu kweli huu mwaka wa uchaguzi, mpaka ajira yangu imekuwa ngumu ndugu zangu. Jamani, CCM wamejipanga kwamba nchi nzima hatutaongelea chochote.